Haleluya.
Amen.
Nina ushuhuda tangu niingie katika hii kanisa. Tukijuana na Bishop ilikuwa 2009. Tukajuana, kawa naingia kanisa vile inastahili. Nilikuwa na safari, nilikuwa nimepanga, nilikuwa naenda South Africa. Bishop akaniambia, sawa, unaweza enda, lakini kwanza maliza ile mambo imekukumba. Nikamuuliza ni yapi haya, akanieleza. Nikawa nafuata mwelekeo wake. Akanieleza ningependa kwenda kwenyu nijue huko kama utanikubalia. Nikamwambia ni sawa, wacha tutafute pesa. Sikuwa na pesa, lakini nikasema Mungu atanipea pesa tutaenda. Kweli nilimtuma nyumbani. Wakati akienda nyumbani kwetu hata sikuenda naye. Nilimpea mwelekeo. Nikaambia watu wa nyumbani kuna mgeni anakuja. Kisha alienda kuchukuliwa kwa stage. Hata saa hiyo sikuwa na pesa yenye naweza sema tunaweza enda pamoja. Haleluya.
Amen.
Akifika nyumbani, tulikuwa tumemjengea mama nyumba ya mabati. Kulikuwa na nyumba ya nyasi hapo. Nyumba ilikuwa imeisha, lakini mamangu angeweza kuingia kwa hiyo nyumba. Alikuwa ameisimia na samadi vizuri. Hii ya nyasi alikuwa ananyeshewa na mvua, lakini ile nyumba haingii. Anaweza enda atembee tu huko, akae huko, lakini angeweza kulala huko. Nilikuwa natamani hata niende niangushe ile nyumba ya nyasi ili aweze kuingia kwa ile, lakini nikashindwa. Nasema sawa. So Bishop vile alienda huko, ilikuwa imefanyiwa mambo. Ile siku Bishop alienda huko akaomba kwa hiyo nyumba, mamangu alilala kwa hiyo nyumba ya mabati. Ni ushuhuda mingi lakini nitakatakata kidogo.
Kata kata.
Aha. So from there tukijuana na Bishop, sikuwa na nyumba ya mabati mimi, nilikuwa na nyumba ya nyasi. Kitu kijuana na Bishop nilipata pesa, kanunua mabati, kajenga. After kujenga nilinunua gari nikiwa tu kwa hii kanisa. Hata before ninunue gari, kulikuwa Bishop alisema tuandike vikaratasi tupeane hapa na tuombe hiyo maono. So nilikuwa naombea maono ya gari, naombea nyumba na naombea watoto wangu waende shule. So wakati nilikuwa na hiyo nyumba ya nyasi, nilikuwa na choo ya permanent. So watu walikuwa wanasema, sasa wewe umejenga choo ya permanent na hauna nyumba ya permanent. Nilikuwa nasema Mungu atanijalia siku moja nitajenga nyumba ya permanent. Na kweli Mungu alinijalia, nilijenga nyumba ya permanent na sasa niko na nyumba.
Turudi kidogo, hata kama umekata kuna mahali umeruka. After kutoka kwa nyumba ya nyasi ukaenda kwa nyumba ya mabati ukanunua shamba. Mahali Wandera ako pale si shamba ya ukoo.
Oh, nilinunua shamba by the way. Mahali nilijenga hapo nilinunua shamba. Nikishanunua hapo, nikishajenga hiyo nyumba ya mabati, nikanunua shamba ingine tena kutoka hapa hapa kwa hii kanisa. So hiyo yote namshukuru Mungu. Nimejenga nyumba ya permanent, nimenunua gari, so najivunia kuwa kwa hii kanisa.
Amen.
Asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niko na ushuhuda. Umbali huu Mungu amenifikisha ni kwa rehema zake. Last year, mwaka jana, hii mguu ilianza kuniuma. Singekanyaga chini hivi. Nilikuwa nikitaka kanyaga chini mpaka niweke pole pole ndio nipate momentum. So ikajaribu kunisumbua sana. Nikaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni bishop, nikamweleza, akaniweka kwa dose, nikamaliza dose, nikarudi huko tena akanipatia dose nyingine, akaniambia najaribu kuangalia, naona sioni jambo lolote.
So ikienda itafika mahali uende kwa hospitali wafanye nini? Waangalie shida iko wapi. Nikasema mguu peke yake inipeleke hospitali, wacha ning'ang'ane na maombi. So kufika last year mwezi wa 7, ilikuwa every Sunday nikikuja, wale walikuwa naona nilikuwa napita na sadaka yangu naweka hapa, but nilikuwa naombea nini?
Mguu.
Mguu. Imefika tu mahali yenyewe kuna keshi ilikuwa hapa. Bishop akasema kama kuna udhaifu mahali pote, omba tu na uamini Mungu atatenda. Niliomba, tukaimba, tukacheza, nikaenda kwa nyumba, mpaka dakika hii hiyo mguu haijawahi nisumbua.
Amen.
Hata sasa ukiangalia unaweza ona niko na kilo 100 ama 90, ukiniambia tukimbie, sidhani kama unaweza nishika. Nitakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So namshukuru Mungu kwa kunitoa kwa magonjwa ya mguu. Hakika azidi kuinuliwa.
Amen.
Ushuhuda wangu wa pili ni ushuhuda ambao umetendeka last week. Hata Bishop kama amesema ndoto. Ndoto zingine zinakujanga, zinakuonyesha mambo inatendeka, ingine inakuwa ni ile mafikirio umefikiria. So on Tuesday last week nimekuwa na ndoto ya kwamba tuko nyumbani na mama mzazi wanapika chakula, nyama nini, but Luhyaland ukiota nyama huwa wanasema ni mbaya. So nikajaribu kuomba, nikakemea. Wednesday the same ndoto ikafanya nini? Ikarudia. But mama naye anahusika kwa hizo ndoto zote. So nikaomba Mungu, nikaambia Mungu kama ni majaribu ifanye namna gani, ishindwe katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu on Friday kuna kijana wa kazi alitoa mang'ombe akafunga hapo nje, akaenda kutembea kidogo. Naye mama wadha amekuwa mdhaifu last month karibu yote amekuwa mgonjwa. Amekuwa akisumbuliwa na brucellosis. So wakati ameanza kupata energy akaona wacha nitoe hii ng'ombe nisongeze wapi? Nisongeze kando. Na hiyo ng'ombe ni kisirani. Kufungua tu kamba ng'ombe naye ikachomoka mbio. Naye mama akashikilia, hataki kuiachilia. So ng'ombe ilienda ikakata vidole 3. But nashukuru Mungu ako mzima. Ingawa vidole zimeenda lakini bado ni mzima katika Yesu. So mambo ingine ikikuja, kuna hali ya kumshukuru Mungu kwa sababu hatujui nini ingetokea zaidi ya hapo.
Kama vidole inge katika hatujui ni nini ingetokea.
Nini ingetokea zaidi ya hapo. So namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Yeye ndiye yako tunamwangalia sababu baba alienda. So tunashukuru Mungu. Bwana awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Judy. Niko na ushuhuda mingi, lakini kwa hizo mingi nitatoa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza zifike 5.
Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa kwanza, nikiingia hapa nilikuwa na mtoto wangu mdogo, alikuwa mgonjwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata angeweza kukula chochote. Nilikuja nikapata babu hapo akanibaia, siku hata na bobu. Babu akanibaia maziwa na keki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile tulifika hapo mtoto alikula chakula. Babu akaniambia ningoje mtumishi wa Mungu akuje. Ukweli tulingoja. Mtoto aliombewa, kutoka hapo mtoto wangu alipona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikuja hapa alikuwa na fura kwanza tumbo na miguu. Nilitembea makanisa, kuna mahali nilikuwa nashiriki sikupata usaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipokanyaga hapa mtoto wangu aliponea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikakaa amekuwa akipona, akakuja akiwa na miaka 10 akapata ulcers. Imekuwa ikimsumbua kila siku ni hospitali, wiki haitaisha kabla sijaenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikitembea hospitali. Kuna siku tulienda mlimani tukaomba, bishop akatuelekeza akatuambia, tukaandika kila mtu karatasi, akasema amini karatasi umeandika mahitaji yako, shida zako zote zinaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaamini nikaandika shida ya magonjwa kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo mtoto wangu hajai kugonjeka, ako salama.
Sasa ako sawa kabisa na amenona, alikuwa amekonda, alikuwa ulcers zilikuwa zinamsumbua hata angeweza kukula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa yale Mungu ametenda katika maisha yangu. Ningekuwa ni mwanadamu si ningemlipa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ushuhuda wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na kijana wangu hapo, alikuwa amefanya mtihani form 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo kijana akapita, lakini ID yake vile aliandika majina tatu lakini ikatoka mbili. Sasa wakiangalia wanasema ni watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wote barua zao zilitoka lakini yake ikakwama. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja kwa ofisi nikaelezea mtumishi wa Mungu, aliniambia usijali, tutaingia kwa maombi. Nikaingia dos, tukafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata babaka alikuwa anasema hii alia nini ID nyingine tena, alianza kushughulikia ID nyingine juu sasa ile imekataa. Sasa usiku babaka akamwambia juu ile imekataa, itabidi sasa hii mwezi wa tatu uandike tena barua nyingine utumane tuone kama itachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja hapa, ilikuwa siku ya Tuesday, tukafanya maombi. Hiyo siku babaka alikuwa siku ya Sunday. Kufika Tuesday usiku kitu saa 3 hivi, Bwana Yesu asifiwe. Ile ID yenye alikuwa anakataa hawezi register nayo. Sasa hiyo ndio ilitokea, hii ya tatu haikutokea, yenye aliandika na majina tatu. Hii ya pili yenye ilikuwa inakataliwa ndio ilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ya pili ya majina mbili ndio ameenda nayo shule. Mungu alifungua njia akaenda shule, sasa hii ako college. Bwana Yesu asifiwe. Na mbarikiwe.
Nami nashukuru Mungu kusimama mbele yenu. Kwanza ni kusema Mungu ameipatia uhai wa bure. Naweza ongea, naweza sikia, naweza ona bila kugharamika yoyote.
Huko nyuma wasikii.
Bwana apewe sifa. Huko nyuma mnanisikia? Nashukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Pumzi ninayopumua sijagharamika na pesa yoyote. Mimi ninaposimama hapa nikikumbuka maisha yangu tangu utotoni, ni maisha nililelewa, ugonjwa ilikuwa inanifuata baada ya ingine, kichwa, tumbo, kuna hospitali zote. Mimi nililazwa hospitali siku baada ya siku. Madhabahu yalikuwa yamewekwa ya kwamba sitaishi, ugonjwa ilikuwa imeniweza. Lakini Yesu alisimama akasema siku zangu za sijamfanyia kazi, bado niko na masiku za kuishi. Mimi tangu nizaliwe, mamangu nilimsumbua sana na magonjwa, wazazi wangu. Lakini Yesu alinihurumia akaniokoa. Siku ya leo nasimama mbele zenyu, naweza simama nikimuimbia. Ya pili, boma letu lilikuwa limewekwa madhabahu yalikuwa yameinuliwa, hakuna mtu wa kufaulu. Mtumishi wa Mungu Bishop akatembea kwetu. Baba yangu anafanya kazi ya serikali, lakini hakuna kitu kingeweza kuonekana mahali pale. Boma ambayo nilizaliwa ni ukoo wa watu ambao ni matajiri, lakini boma letu lilichukiwa, ukapata madhabahu, hakuna kitu ingeonekana ya kusaidia. Wakati Bishop alitembea pale akaomba, mambo yalibadilika, fedha, mshahara ya babangu ikaanza kufanya kazi. Watoto wetu ambao tulizaliwa nao tumesoma wote, kazi hakuna, lakini siku hizi niko hapa nasema wote tumeajiriwa na serikali, hakuna ambaye hayuko kazi permanent and pensionable. Boma letu sasa linajulikana ni boma, hata kama alikuwa linaonekana, licha ya kuwa shosho na guka walikuwa ni matajiri, lakini kwetu ungetofautisha. Wachawi waliweza kushindwa wakati mtumishi wa Mungu alitembea akamwaga chumvi maji akaomba, na mamangu limeendelea. Babangu alistaafu kama miaka 3 tena akarudi akaitwa special juu yeye alikuwa mwanajeshi wa Kenya Army, so amerudi tena akafanya kazi tena special unit ya private, ameretire juzi. Sasa nilikuwa naongea na mamangu akiniambia Saa hizi anaendelea na maendeleo, kuna boma ingine anajenga ya kufanya rento, kuna shamba ingine wameweza kununua ya milioni 5. Yote nashukuru Mungu sababu fedha zake zote zilikuwa zimefungwa. Nikikuja kwangu sasa, mimi naona Mungu ameniinua kiwango kingine, sababu kama siku tafuta uso wa Mungu na kumtolea madhabahu, sijui ningelikuwa wapi. Kuanzia vile nilianza kufanya kazi, shetani bado hajaniacha, huwa ananifuata, lakini naonaga Mungu akiwa pande yangu. Nikimwambia bishop ananiambia tuombe kazini, nimeinuliwa, bado nazidi kuongezwa cheo baada ya cheo. Yote nasema ni tukufu kwa Mungu. Nikizidi kuomba, unapata sahi hata kwenye niko sahi unapata kitu kifanyika, ambao wanasimamia hao ndio wakubwa, wanasema hiyo kitu haiwezi fanywa kabla Catherine ndiye anafaa kufanya hapo. Na yote mimi naona ni kibali juu ya kibali. Ni sababu ya kujua tu siri, na siri ni kukaa kwa Yesu na kumhusisha mtumishi wa Mungu katika kila jambo ninalofanya na katika kila jambo step tunayofanya. Hata wazazi wangu, mamangu kuwa na imani sana, akitaka kufanya kitu yeye huwa na imani, na yote inatendeka ni sababu ya maombi ya mahali hapa. Wanashirikianaga na bishop katika maombi, kama kuna shida yoyote, yote inafanyika kwa urahisi sana. Nashukuru Mungu sana. Nikikuja pahali hapa, wengine hata walikuwa na, ungeniona mwili wangu ungefikiri hata huko nyumbani kuna waliniita majina juu ya ugonjwa. Kwanza nakumbuka hata nikiwa form 4 sikuingia, masiku yenye niliingia darasani ni kama hata siku zingekauntiwa ni mwezi moja, kuanzia Januari hadi nifanye mtihani. Wengine hata wakikuja kuniona wakaanza kueneza habari ati ya kwamba huyu ako na ukimwi, lakini TB ilikuwa imewekwa juu yangu. Mimi nashukuru Mungu, siku hizi hata sivaagi vitu za baridi. Asma ilikuwa inawekwa isukumiwe, TB zote zinifuate, lakini siku hizi mimi niko na afya, nimenona. Hata
Na Yesu apewe sifa, asifiwe tena Mwokozi. Nami nikisimama hapa mbele yenu, kwa majina ni Juliet Wanjiru, namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai ambao amenipa mimi na nyumba yangu. Ninampa Mungu utukufu Jumapili ya leo. Hii mwezi ikiwa tarehe 1, nilikuwa na appointment ya kuonana na mtumishi wa Mungu Bishop. Nikaingia katika ofisi yake, akaniambia Roho amesema niombee mambo matatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwanza akaniambia niombe ni kwa sababu ya amani. Ya pili niombe magonjwa iondoke kwa nyumba yangu na hata katika jamii. Na ya tatu niombe ni kwa sababu ya mapato. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu. Bishop, sikukwambia, ukiniambia kwanza ni kwa sababu ya magonjwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na maumivu, singesimama zaidi ya dakika 5. Kuna siku mahali ambapo ninakaa mwaka jana mwezi wa 6 nilianguka kwa stairs nikienda juu kuanika nguo. Nilipoanguka since there niliumia mgongo, hata nikawa tu kumchezea Mungu, nilikuwa tunashinda. Wakati mwingine wakisema watu waruke, nilikuwa naumia. Hakika nilisikia tu huzuni sana. So ukisema magonjwa iondoke kwangu na kwa nyumba yangu, mimi nilikuwa mmoja. Nashukuru Mungu, hata saa hii nimesimama zaidi ya dakika 5, na hata kwa nyumba singesimama zaidi ya dakika 5.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. Saa hii ninapotembea nasikia niko mzima, namrudishia Mungu shukurani. Ilikuwa hadi nikibeba mtoto wangu mdogo nasikia ni mzigo kwangu, manake nina maumivu mengi katika mwili wangu. Wacha tu niambie Mungu ni asante. Kando na hiyo, siku ya Jumamosi Bishop alikuwa anaonana na kila mtu ambaye alikuwa katika ibada hiyo Jumapili nyingine, akatangaza tuingie kwa maombi, na ikifika Jumamosi atakuwa anaonana na kila mtu. Nami nikapata kibali ya kuingia Bado kwa ofisi siku ya Jumamosi nikasema na yeye, akaniambia yale ambaye aliniambia niweze kuomba, na bado ninazidi kumuomba Mungu. Mtoto wangu mdogo Neema alikuwa ananisumbua sana. Kitu inaitwa kazi. Nikiitwa tu njoo unishuke, aki sitafanya ile kazi na amani. Mtoto atalia from the beginning mpaka ile wakati nitamaliza kazi, either nitamshuka akiwa kwa mgongo, na saa hiyo bado nilikuwa hata bado sijapona mimi mwenyewe naumia, lakini nina mahitaji, nahitaji pesa. Second, nikifika kwa kanisa tu tutaanzia hapo from the beginning mpaka jioni nitashinda nimebebana mtoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilipofika kwa ofisi nikaeleza bishop, nikamwambia huyu mtoto amenisumbua usiku halali. Ikifika nimeitwa kazi ya siwezi nikafanya kanisani wasi. Sasa akaniambia kidogo tu, akaniambia hata wewe ulisumbua mama yako. Nikamwambia lakini hata kama this is too much. Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli nilimjibu hivyo.
Amen.
So mimi niliona hii si kawaida, na alikuwa hata akisumbua saa nyingine kwa nyumba, hata baba yake ananiambia wakati mwingine, Shiro, elewa tu watoto wanasumbuanga, hata utabeba tu kwa mgongo ubembeleze. Lakini nikamwambia hii bembelezeki sasa, sasa imekuwa wasi.
Unapembeleza lakini haipembelezeki.
Haipembelezeki sasa, imekuwa wasi. Hii sasa mpaka niseme kwa askofu Bishop, nashukuru Mungu.
Amen.
Since ile siku ulimuombea na ukampea ndosi ya maji ya kunywe. Imagine huko nyuma tu nilikuwa ile siku nimepanga tu niende nionane na mtumishi wa Mungu. Nitaamuka nitachelewa tu kwa nyumba nikifanya shughuli hakuna. Na hivyo ndio nimechelewa, mlango ikishafungwa na heshimu sheria mahali pale, sitafika, nitaogopa. Na hivyo ndivyo ilisi. Lakini since unipea appointment na Mungu akanisaidia nikafika, nimeona mabadiliko.
Amen.
Namshukuru Mungu. Saa hii mtoto analala tu vile inatakana mtoto alale, na kukula appetite iko juu.
Amen.
Akukua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nilimsema mambo matatu. Mtoto halali, mtoto ananisumbua kwa kanisa na akuli.
Nakuli.
Bishop, huyu mtoto wangu kwa siku alikuwa anakunywa maziwa 4. Maziwa tu ndiye alikuwa na survive nayo. Lakini saa hii bora ni kitu ya kuweka kwa mdomo iteremke tu kwa tumbo.
Tupunguze ya appetite.
Anafagia. Namshukuru Mungu. Ule Mungu mwenye amempa.
Tupunguze ama aendelee.
Wacha tu ikae nomo. Asiende. Namrudishia Mungu utukufu. Hiyo yote nimelia machozi ya furaha ni kwa sababu ya yale Mungu amenitendea kwa nyumba yangu. Tunaendelea kupata uzima. Mungu amani awabariki, awatende mambo mema.
Tena kwa majina naitwa Juliana Anyango. Mimi nikisimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa sababu kama si yeye singekuwa hapa siku ya leo. Ilikuwa on Thursday asubuhi, nilijitengeneza asubuhi niende kazini, nikaoga vizuri, kwa navaa. Ile harakati ya kuvaa sijui ni nini ilinifanyikia, nilipoteza fahamu. After hapo kuamka nilijikuta kanisani, sijui ni nini ilinifanyikia. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa maana alinilinda, yale yote ambayo alikuwa ananiandama yote alinisaidia. Na namshukuru sana Pastor Johnson alinisaidia hiyo siku. Kama sio yeye sijui ningelikuwa wapi. Naomba sana mniombe. Nilikuwa nakujanga kanisa mapema, siku hizi sijui ni nini inanifanyikia. Nikitaka kuomba kitu inaniambia unaomba nini, usiombe.
Si kitu, ni pepo.
Sijui ni nini, siku hizi sipendi kanisa.
Pepo.
Kitambo nilikuwa napenda kanisa. Na ninaomba pia mamangu hapendi kanisa.
Pepo.
Nikimwambia tuje kanisa hataki, anakuwa mgonjwa.
Anakuwa mgonjwa. Misheno.
Mniombe tumbo, nina shida ya tumbo, inauma, kitu inatembea ndani ya tumbo.
Then
Itatoka leo. Leo. Sema leo. Itaenda. Itaenda. Sema ya.
ikianza kuuma siwezi kula. Nikienda hospitali naambiwa kuna ugonjwa. Inatembea, inashika hadi side ya hii mkono. Siwezi inua hadi nikiwa kazini. Navumilia hivyo. Mniombee.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mi naitwa Mary Achieng. Niko na ushuhuda mbili ya kutoa. Mi kabla nijue Holy Power, nilikuwa nikipata kazi siwezi fanya miezi 2. Nafanya tu mwezi moja na ina. Siku enye nilikuja Holy Power, nashukuru Mungu niko na mtoto wangu hapa anaitwa Zipi. Aliniambia, "Mam, hii si ya kawaida.
Sipi simama tu mahali huko.
Hii si ya kawaida.
Sema mimi ndio mtoto wake.
Kuna chachi nilipata inaitwa Holy Power na iko huko Nyando.
Amen.
Rauka asubuhi ukuje twende." Nikamwambia, na huyu babaka anakuanga mkali, atakangi niende kanisa. Juu ulikuanga tu ukienda kanisa, anapigia watu wa kwao wote simu, anawaambia huyu mwanamke anatembea kila kanisa, hata atatembea kwa madevo. Nikasema nitajaribu. Kweli niliachana na kazi, nikasema wacha niende. Vile nilikuja ilikuwa Thursday na nilikaa pale kwa ile kona. Hakika watu wa Mungu, machozi yenye nililia pale kwa ile kona iliisha hivyo.
Amen.
Sijalia tena. Nikakuja nikaenda kwa ofisi nikaonana na bishop. Bishop akanipea dosi. Kulingana na kazi yenye nilikuwa nayo na dosi singeweza. Nilisema hata nikikwamilia kazi nikose kufuatilia dosi, still kazi itafanya nini? Itaisha. Niliachana na kazi nikasema acha nifuatilie nini? Dosi. Nikakuja nikamaliza dosi ya bishop yenye alinipea. Nikaenda kwa ofisi nikaambia bishop, ile kazi ni kama iliisha. Akaniambia ukiona kazi imeisha inakuanga na sababu, utapata tu ingine. After hapo nilipata na ijaisha tena, sasa ni mwaka moja. Bishop akaniambia na ukuwa unakuja kesha, na nikamwambia mzee mwenye niko nayo hata kubali, ako na mawazo tofauti. Bishop akaniambia enda ununue maji. Na nilienda nikanunua maji nikapeleka kwa ofisi. Akaniambia hii maji mtakuwa tu mnatumia wote kwa chakula, kwa kuoga. Na akanielekeza vile niombe. Hiyo kesha vile ilifika, ye mwenyewe ndiye alinisindikiza mpaka akanifikisha pale, nikaingia na akaenda.
Chapia Yesu sadaka makofi mazuri.
Tangu hiyo siku ye ndio huwa ananipanga kesha ikifika, ananiambia leo si utaenda kesha?
Aha.
Pika pika hii ili usichelewe kuenda nini? Kuenda kesha. Mimi nilikuwa nikikaa hivi, watoto wangu wa kuoshago wakipiga simu na waongelesha, lakini nikimaliza kuwaongelesha nalia kwa sababu wanataka kitu fulani na sina hiyo kitu, naanza kulia juu kazi yenye nikipata hainisaidii. Lakini saa hii nilipata hiyo kazi kidogo, hiyo machozi iliisha, siliangi.
Amen.
Nikaomba nikasema huwa naenda kanisa na naacha huyu mwanaume kwa nyumba. Mungu msaidie hata yeye, hata kama hanifati kwa kanisa yangu, apate kanisa yenye anaweza enda, ili hata nikiwa huko kanisa nikikemea za wakukaza nani sisimpatange kwa nyumba. Hata yeye pia huko anashughulika na maombi. Ukweli Mungu alimsaidia, kuna kanisa huwa anaenda, akitoka mimi pia natoka naenda kanisa.
Amen.
Mwezi wa 4 vile ilifika, Bishop alisimama hapa akasema, wenye hawaendi Busia, nyinyi ni watoto wangu, mkuje mnisalimie. Hata baraka zenye naenda kuacha Busia, hata nyinyi pia nifanye nini? Niwawaachie. Hata tu kwa mkono bure, kuja tu nisalimie. Nilikuwa tuna kitu kidogo kwa mkono, nikakuja nikamsalimia. Akaniambia, dada Mary, ubarikiwe. Enyewe hizo baraka mimi nilibaki nazo, nilibarikiwa. Mtoto wangu, mimi niko na watoto watatu. Mwingine anamaliza form 4, mwingine ako form 2, mwingine ako junior secondary.
Sasa huyu wa form 2 nilimpelekanga project kitambo kuwa na miaka 2. Hiyo project haijai msaidia. Lakini aliitwa Januari kufill form, ikaenda hivyo. Vile tu nilikuja kusalimia Bishop nikarudi itu hiyo wiki, akanipigia simu, "Mam, so nitumie fare niende kwa project kwa ofisi, nimeitwa kuenda fill form." Nikasema na hizo form zenye umefill kutoka utoto mpaka saa hii ni za nini? Yenyewe nilimtumia fare akaenda. Kuenda akafill hizo form tena akarudi kwa nyumba. Tena jioni akaniambia, "Mam, mi naona watu wa ofisi wananitafuta, wamekutafuta." Nikasema hapana. Ebu wapigie uone wanataka aje. Nikawapigia simu, wakaniambia kesho yake huyo mtoto arauke, cheki imetoka, wanamlipia school fees mwaka mzima.
Amen.
Na wamemlipia school fees, walimaliza ya last year, balance yenye ilikuwa imebaki wakamlipia hii mwaka yote. Hakika madhabahu ya Holy Power mi naona imenibariki na imenisaidia, saa hii naonekana kama mtu.
Amen.
Hata mimi ninaposimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa umbali amenitoa. Ushuhuda wangu ni mrefu sana. Maana kutoka niingie hii kanisa ilikuwa 2015. Na kutokea hapo maisha yangu imebadilika pakubwa zaidi. Kwanza naweza shukuru Mungu. Niliingia hapa nikiwa msichana. Nilikuwa sijaolewa. Mi lengo langu lilikuwa mtumishi wa Mungu Bishop aniombee nipate kuendelea na masomo. Lakini Mungu naye ni nani? Mi kuingia kwa Bishop kuniombea, yeye hakuona mambo ya masomo. Aliona mume mbele yangu. Akaniuliza, huyu kijana nimekuona na yeye mkaenda Soweto mkarudi. Na ni ukweli, before nikuje nilikuwa na Onyango, tumeenda Soweto akaninunulia viatu tukarudi. Sasa mi nikashindwa, ai, na kwani Bishop, najiuliza tu ndani ya roho, kwani alituona na alikuwa wapi na anijui? So
Na alikuwa anawajua ndio awaone.
sasa mimi nikamwambia, mi mambo ya kuolewa sitaki, kwanza nitaka kuendelea na masomo. Akaniambia sawa, wacha tuamini tuombe, kile kitakuja tutashukuru Mungu. Kumbe alikuwa ashaona huyo ni mume already. Sasa mi nikaendelea na masomo kidogo, mi hata sijui vile kulienda, mi nikajikuta tumeoana na Onyango.
Kijana alikuwa wa kanisa hii
Hakuwa wa kanisa hii, alikuwa wa nje, na mi nilikuwa nakuja tu church, hata tukaoana tu. Mi nikikuja church, yeye bado alikuwa akuji hii church. Sasa nikamwambia siku moja, natamani tuende na wewe mahali huwa nashiriki. Akaniambia, wewe enda tu. Alafu dada yake pia akaniambia, sasa wewe juu umeolewa kwetu utafuata Onyango mahali huwa anaomba. Mi nikaitikia na roho ya nje, lakini ya ndani nikajiambia mtajua Mungu ninayeomba ni Mungu wa aina gani.
na kijana mwenyewe wako.
Ako
Si wakati mwingine ukiongea unaonyesha kijana mwenyewe ama namna gani kanisa?
ndio huyo anakuja.
Kijana ndio huyu anakuja, patia Yesu sadaka, makofi mazuri.
Sasa mi nikaendelea tu na maombi, nilikuwa tu namwambia tu tuenda, ananiambia we enda tu. Yeye alikuwa anashiriki kanisa ingine. Sasa mi nikawa tu na bidii ya kuja maombi. Nikatamani siku moja tukuje na yeye kesha. Alinileta mpaka hapo kwa mlango, akarudi kwa nyumba kulala.
Huyu kijana
Ndio. Mi nikaambia Mungu siku moja wacha tuone Mungu mgani atawini. Kama ni wake atawini nitamfuata. Kama ni Mungu wangu atawini atanifuata kanisani. So tukaendelea tu kuomba. Siku moja akakuwa mgonjwa, anameza dawa haponi. Mi nikamwambia ukitaka kupona tuende mahali huwa naomba, utapona.
Mungu wake ameanza kuongea.
Yeye pia akakuja. Vile alikuja tukaona Bishop akamwambia 1 2 3. By the way, Vile alipona na hivyo ndio aliendelea kuja kanisani mpaka wa leo. Ushuhuda ingine, Mungu akatubariki na mtoto huyo Derrick. Huyo mtoto nikamlea kwa miguu. Wengine wanapata watoto wanatembea, wangu hatembei. Nikawa na maswali nauliza Mungu, huyu mtoto wangu nilimzaa aje? Lakini kuenda kwa bishop alikuwa tu ananitia moyo, ananiambia mtoto ako tu sawa. Sometimes ni maumbile ya Mungu, ata delay lakini atatembea. So nikaambiwa majina kwa plot, watu wakaongea vibaya vile najikaza na kanisa na nimezaa mtoto atembei. Mi si kufa moyo, kumbe Mungu anakuletea kitu na sababu. Labda kama angenipea huyu mtoto na atembee, singekuwa na akili ya kuomba gari. Mungu anibariki na gari. So vile nilikuwa na huyo mtoto nikawa natamani tena mtoto mwingine. Sasa nikakaa chini nikajiuliza,
Iko sawa?
hata kama natamani mtoto mwingine na huyo ako hapa hajatembea, nikiwa na mimba niko peke yangu sasa najiuliza nitakuwa nambeba aje, mgongo, tumbo ndio hiyo, nitakuwa natembea aje na yeye. Nikaambia Mungu, natamani mtoto lakini before unibariki na mtoto, naomba unibariki na gari, ndio hata kama huyo hatatembea nitakuwa na uwezo ya kumbeba tukienda church. Mungu pia huwa anasikia. Na nilikaa tu nikaongea, nikawa kama mwenye naongea na nikatilia imani, nikaambia Mungu, we mwenyewe mapenzi yako yatimie. Kweli hiyo wakati ya corona watu wakilia pesa, sisi Mungu akatubariki na gari.
Amen.
Immediately tu vile gari iliingia, mimba ndio hiyo. Mungu,
Hey. Chairman, unasikia hiyo maneno?
mimi Bwana Yesu asifiwe. Mimi ile kitu naweza sema, huyu Mungu wangu siwezi mueleza, sijui naweza mbeba kwa kiwango gani. Juu naweza kaa mahali nikuwe ni kama nawaza na niongee, na ukweli nikiomba hiyo kitu nitaiona, hata huwa ichukui muda. Gari nikapata, mimba ndio hiyo, mtoto nikapata wa pili. Tena Mungu akasaidia huyu mwingine akatembea. Sasa ikawa ameaibisha maadui mahali fulani, maana wale walikuwa wanaongea wakisema amezaa mtoto anakaa aje. Nilikuwa nalia, lakini narudi najipea moyo nasema kama wengi tulizaa nao na wao walikufa na wangu huwa namuona, heri yule anatembea kuliko kaburi.
Amen.
Sasa tukaendelea tu hivyo, wakaanza kuniambia he, amenunua gari. Hawa kumbe walikuwa wametoa huyu mtoto sacrifice. Nikawaambia kama ni ukweli sacrifice ndiyo imefanya huyu mtoto, wache sasa Mungu wangu awaonyeshe kweli ni yeye huwa ananibariki, sijaenda kwa njia nyingine mbaya. Mungu akanisaidia hivyo, tukaendelea. Ndio yeye amenisaidia, mtoto ametembea, hata kama hajaongea najua ile uwezo alimwezesha akasimama akatembea. Still ipo siku atakuja kuongea. Hiyo niko na imani, hata ichukue miaka ngapi. Shetani ni muovu ambaye anaweza inuka kukupiga vita. Lakini mimi namshukuru sana Mungu, huwa ananitia imani, huwa ananishika mkono. Mume wangu before anunue gari alitaka kunijengea, tukakaa chini tukasema ajengee mother in law ndiye anijengee. Hizo tu ndio baraka zinaendelea kunifuata juu Angesema anijengee na mother in law yuko kwa nyumba poa, labda hata gari hatungenunua. Hiyo shukrani ya mzazi pia niliona kama iliweka baraka kwa maisha yetu. Kwa majina ni Auma Noel Onyango, mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Hata mimi nashukuru Mungu kwa kutuandalia siku ya leo. Juu ilikuwa hata mimi nisimame kwa ushuhuda na nikaona amesimama, na unajua tu kama deputy amesimama, unajua ile kitu anasema ndio Ruto atasema. So nilisema akali ashatangulia, nyumba ni moja, atasema ile Mungu ametenda. Lakini sasa
Lakini usisahau kaburi si moja.
Ni kweli kaburi si moja, lakini tunashuhudia ile kitu tunaona tukiwa hai. So wacha nishuhudie ila kuona kama sijamuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nashukuru Mungu kwa maana amenitoa mbali. Kwa hii maisha unaona tunaishi, si ya kwamba tulizaliwa tukiwa hivi. Ama ungenipata hapo nyuma hata kabla nimuoe, haungeamini tungekuwa hivi, ama mimi ningekuwa vile niko. Ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa maana mahali nilitoka ni mbali, na kitambo nilikuwa tunasikia tukiwa wa shule ya kwamba usome kwa bidii ati ndio utapata gari. Sasa mimi nilishindwa, mimi vile nilijaribu kusoma kwa bidii kakataa. Nitaenda na baiskeli ama nitafanya nini? Lakini kumbe si kusoma kwa bidii, ni kuomba kwa bidii.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri jamani. Wao hujasikia hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulifanya kuomba kwa bidii sana sana. Mimi kwa boma yetu nilikuwa ninasimama kwa maombi hata kabla nikuje Nairobi nikiwa nyumbani. Kwa kanisa ya nyumbani nilikuwa najaribu kuomba tu kwa bidii, kwa maana hata walikuwa wakiandaa kufunga. Unajua kufunga ya nyumbani sio kwenda kama vile saa zingine tunakuja on Friday, ni kwenda kwa mlima on Friday, Saturday, mnarudi Sunday asubuhi. So tulikuwa tunaenda kila siku, wakisema najaribu napata fare juu si haikuwa karibu, nakimbia naenda. Kwa maana nilikuwa najua sasa masomo simekataa. Sasa wacha tuingie kwa maombi. So kumbe Mungu alikuwa ameandaa mema kwa maisha yangu. Vile nilikuwa najaribu kuomba na ananifungulia njia. Kwa maana hata vile nilikuwa tuliwachwa na mzazi huyo mmoja ambaye ni mama yangu. So yeye pia hakuwa na uwezo juu wakati mzazi baba yangu alikufa walikuwa wamesha retire wote mahali walikuwa wanafanyia kazi. So yeye alibaki vile ako na ile biashara kidogo kidogo ile ya nyumbani, na mnaelewa hiyo biashara ya nyumbani vile huwa inalisha watu, ni ile tu ya kukula na tena mngoje kesho. So hakuwa na ile uwezo anaweza andaa tena ile pesa ya kutupeleka nayo shule sisi wote. So tulikuwa tunapambana. Saa zingine unaamka unaenda sijui ilikuwa kibali ama ilikuwa ni madhabahu mbaya. Juu nilikuwa kiongozi wa kusimamia mashamba ya kulimia watu kule nyumbani. So nilikuwa saa zingine unapata umeshika shamba kama ya watu tano na ni wewe peke yako. So inabidi jioni ukitoka shule ukimbie kwa hii. Na nilikuwa na ile nguvu nyingine hata nashinda natoka wapi. Ukipewa hii shamba siku tatu umemaliza hii. Tena siku tatu umemaliza hii nyingine. So hiyo pesa ndio ilikuwa inanisaidia saa zingine nasaidia mamangu kama inatakikana hizo vitu za shule ndogo ndogo yenye naweza afford, tunasaidiana mpaka nilifika mahali nilifika. Lakini Mungu naye alikuwa na sababu. Kwa maana hata saa hii vile niko sasa, saa hii tena mimi si mwanafunzi, mimi ni mwalimu.
Amen.
So nashukuru Mungu kwa maana ametenda miujiza katika maisha yangu tangu nioe na mpaka sasa mahali nimefikia. Nikitembea siwezi dharauliwa vile nilikuwa nadharauliwa, na nikienda nyumbani pia siwezi dharauliwa. Ni heshima Mungu ameweka ndani mwangu. Nashukuru Bwana, na wewe pia uzidi kuomba.
Tena mi kwa majina ni Margaret Nabali. Mi kwanza narudishia Mungu shukurani. Mi ndio niingie Holy Power, nadhani Mungu tu ndiye aliniandaa. Naweza sema kama Joseph wetu angegonjeka, Singekuja Holy Power. Mi Mungu tu ndiye aliniandaa nikakuja. Akawa mgonjwa, Bishop akamwombea akapona, ikawa twende nyumbani. Akaulizwa anaenda na nani? Akasema twende na yeye. Sikukataa, nikakubali. Kutoka nyumbani ndo nilianza maombi, nikaanza dozi. Nashukuru Mungu sana. Tena nashukuru Mungu, nilikuwa nikiumwa na miguu, ndani ya miguu nikitembea, lakini Bishop alinipaka mafuta akaniombea nikapona. Nikiumwa miguu, mamangu pia anaumwa na miguu. Nashukuru sote tumepona safari moja. Tena nashukuru Mungu, tulikuwa tulimangi shamba, siku hizi ni kama kawaida. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tangu Bishop akanyage kwetu tunalima shamba. Nashukuru Mungu, at least mamangu sahi anakuambia hata mimi naweza piga dasta kama wengine. Nashukuru Mungu tena, Bishop aliniambia firstborn wangu lazima nimtolee sadaka kwa sababu ni firstborn. Kumtolea, kumbe nilimpa kibali.
Amen.
Mimi kijana wangu akiingia kwa hoteli alikuja kama cleaner. Sasa ni kama chef. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu chef akikuja alikuja na makaratasi. Akaambia apike, hakupika vizuri. Akaambia utafunzwa na huyu kupika. Mimi hiyo nimeshukuru sana. Kutokea na Holy Power kijana wangu amepata kibali na mbarikiwe sana.
Amen.